Mimi nimeimbia jamii bobu.
Bwana Devi, acha bwana.
Nimeimbia jamii, unajua hasa kama hivyo mtu anajiimbilisha, anajiimbia mwenyewe, au sio? Mimi mziki wangu nishakwambia, nimeshaambia Bongo Project.
Haikuja sana bwana. Mm.
Mimi naimbia dunia na jamii na inielewe. Mwalimu kasema hivi, someni, acheni kelele.
Mm. Oi, sawa sana bro. Unajua katika
Wewe unafikisha message kwenye jamii, it's not about me.
wanafikia message, lakini katika kuimbiwa
Na mimi mwenyewe labda nahusika kwa namna nyingine, alafu huwezi kujiangalia wewe.
Baby zilikuja.
Kuna watu wanakuangalia.
Sio tunaziona bro. Enzi hizo pale Bamaga magazeti sana.
Yeah? Magazeti.
Bamaga kwenye kona kule ndani ndani.
Magazeti hapa.
Kila wiki Daz Baba la nini, Daz Baba la nani. Ai.
Mda.
Kila gazeti mzee likitoka katikati ya wiki, mwisho wa wiki Daz Baba.
Kwa sijai kuwa lava lava. Hiyo namwachia Shaggy huyo mbele huyo. Namwachia Mr. Bombastic. Mimi ni mkoshi tu mmoja.
I say.
Yeah.
Fresh sana. So album ya Wife kaenda fanya vizuri sana.
Album ya Elimu Dunia ndio hiyo album ambayo unaizungumzia Wife namba 8 Nipe Tano.
Dunia ikapata, kaenda fanya vizuri pia.
Hiyo ni album ya inaitwa Elimu Dunia ya kwanza hiyo.
Ya pili Elimu Dunia ya kwanza. Okay.
Albamu ya pili inaitwa Dunia ya Leo. Albamu ya tatu Karibuni Tanzania.
Ndo hii hapa ambayo tunaachia sasa hivi, si ndio?
Sio sasa hivi, ni miaka miwili nyuma.
Ni muda, ni miaka miwili mitatu nyuma ambayo imetoka.
Yeah. Yeah.
Okay. Mziki wetu unaambatana na vitu vingi sana kwa sababu
Sasa hivi nitafumuka na dongororo yote, mashabiki wangu wakae tayari, kwa sababu nyimbo ya mwisho nimewachia mapenzi ya simu.
mapenzi ya simu.
Yeah, nishaona kwenye simu humu.
Daz, mbona unatuvuruga tena?
Kwenye simu humu bwana hatuendi sawa.
Yaani unatukaribisha Tanzania afu unatupiga na mapenzi ya simu tena kaka.
Hiyo ipo kwenye album hiyo, nimekwambia kuna album nyingine mpya nimeshaianza na track nyingine kabisa.
Goma jingine kabisa hilo.
Kazi kila siku mjomba.
Ndo ama project ambayo nakupigia unaniambia tulia mdogo wangu tutaongea, tulia.
Tutaongea.
Kumbe ni mapenzi ya simu haya yanakuwa wewe busy.
Hiyo mapenzi ya simu bwana, mimi nazungumzia kwamba mademu sasa hivi ujue mademu na masela tunafikiana sana kwenye simu. Mapenzi ya ukweli yanapotea. Ndio nachongea. Kwa hiyo watu wasikilize, nyimbo ipo YouTube. Hata sasa hivi ukiingia YouTube hapo mapenzi ya simu unalisikia dude hilo.
Ushatoa dude ile liko YouTube.
Mapenzi ya simu ndio album yangu utakao kuja kumtasikia kwenye continuous assessment.
Hawezi hata ukatugusia hata nusu verse au verse moja.
Mapenzi ya simu mimi siyawezi, yatanipa wazimu, vigumu kuyaenzi. Mapenzi gani kufuatana fuatana mwisho wa mwezi, na kama sina kitu na shida yeye anipendi, mara tu matigo pesa, Airtel Money M-Pesa, zimezidi sana pesa, nikikosa visa mpenzi ananitosa. Hebu tuma tigo pesa, Airtel Money M-Pesa, zimezidi sana pesa, nikikosa visa mpenzi ananitosa.
Ni mapenzi ya simu.
Gani?
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo umeviongea humu ndani ambavyo vinakaa na mapenzi.
Na endana na mambo ya technology sasa hivi ni mambo ya simu haya pia kuna negativity zinatokea na maendeleo yapo, maendeleo pia na negativity zake ndio kama hizo.
Sawa.
Kwenye mapenzi unakuta simu ndemo anakudanganya niko wapi, niko wapi, kumbe yuko sleep wewe hapo anakula good time. Anakwambia nipo nyumbani, niko nyumbani baby, nisubiri. Niko nyumbani, kumbe yuko sleep wewe yuko na mchizi.
Yuko na mchezo.
Kwa hiyo ukifika kule hamna. Yaani ukweli unakuwa unapotea. Kwa hiyo tujaribu kurudisha ukweli. Wale mnaopendana na mapenzi yenu jamani, jaribuni kuwahi.
Kwenye real life ishe kutokea kitu.
Mimi mwenyewe nishadanganywa. Nishadanganywa.
Mkasa upi ambao ulidanganywa mpaka ukasema hii si hii too much. Yaani situation yes.
Kudanganywa?
Ambayo ikutokea mpaka mwenyewe ukasema sasa hii kweli hii balaa. Yaani ulichoka nayo mapenzi.
Sio kwenye mapenzi. Mimi nimedanganywa tu kwenye simu na mapenzi.
Kwenye simu. Like danganya nini mshikaji huyo jamaa tu.
Mapenzi msela, namdai hela yangu, ananipiga kalenda. Kila siku natoka TMK, amemkia hapo mjini Sinza hapo. Bwana mimi sipo, nimesafiri, niko Dodoma. Sikio mimi mwanangu nikatimba kimya kimya.
Hajui kama kina Feruzi wanangu na mimi huku Sinza nina ghetto. Yeye anajua tu mimi nakaa Temeke. Kwa hiyo sio mimi nikamtokea tu nyumbani kwake namkuta. Akata aliniambia yuko Dom. Kwa nikasema da, simu hizi ushenzi mtupu sometimes. Zinatusaidia lakini sometimes ndio hivyo watu wana fake humo.
Noma sana. So bro, kwenye muziki kuna vingi ambavyo tunaenda navyo.
Yeah. Vingi maisha yanavyoenda ndo.
Kuna kuconnect na watu vizuri, kuna watu kukuchukia kutokana tuna, yani sometimes hata hujamkosea, yani ni basi kwamba unachokifanya yeye kinamuumiza, si ndio?
Yeah. Yeah. Kinamuumiza. Yeah.
Lakini pia kuna kutapeliwa.
Mtu hapo yeye kama hivyo anapigwa kwenye simu unasikia tuma shilingi ngapi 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 ngapi, mimi sijui nani nani. Mtu anakutajia majina ambayo hajui, sijui anakutaja jina lako, sijui anataka hela nini, matapeli kwenye mitandao wapo. So kwa kusikia tu mapenzi ya simu kuzungumzia utapeli utapeli, kwa utakuwa unajua tu hata vitu vipo.
Vipi kwenye hii game ya muziki ambayo unafanya, ushawahi kutapeliwa? Aidha na promoter, unajua una sehemu kupiga show hizo, umetapeliwa?
Utapeliwa kivipi? Da, hizo kitambo nyingi tu hizo. Mapromota kutuacha tu kukimbia, hizo kitambo zilikuwa nyingi. Siku hizi hamna.
Katika huo muziki mbaya zaidi ilikuwa ni ipi?
Mimi toka nimeanza elimu dunia sijawahi kuletewa kipindi hicho, kwa sababu mara nyingi nakuwa tunasaini mikataba mapema, unanipa changu, yani niko strict hivyo. Mimi ni kama solo. Mimi unipeleki sehemu.
Ile changu twende.
Ndio tukaimbe huko.
Lakini hiyo ni baada ya kwamba ishakukuta ndo kasema sasa hii inabadilisha mfumo kwenye kumi.
Hayo yametukuta kwenye kundi, ni makundi, kuna mabasi ya mapromota walikuwa nayo. Kama tunaendaga kuna kipindi fulani, tunaendaga Arusha huko nini. Mimi Daz Nundaz kina Feruzi walienda Arusha, mimi nilienda Tanga huko.
Daz Nundaz.
Ndio tunakutana baadaye. Unakuta wenzetu hawana hela, promoter kawazingua, inabidi sasa tuanze kumtafuta promoter kama namna gani. Na sisi tulikuwa tunatembea wengi kama mbwa mwitu.
Sasa kuna wachizi ambao walikuwa wanaimba, afu kuna wachizi ambao wao hawaimbi lakini wapo tu kwenye kuu, yani si.
Hawaimbi, yani hiyo genge, unajua genge ni genge. Daz Nundaz ilikuwa ni genge la watu ambao wanapenda music.
Okay.
Yani watu tunasapotiana. Support kubwa ilikuwa inatoka kwa Masela. Daz Nundaz kuzungumzia Suicide, kuzungumzia mpaka inakuja Scout Genters. Hivi.
Sawa. Kwenye muziki wako huo toka umeanza kufanya mpaka sasa, naamini kuna watu ambao wanaingia na kutoka na kuna watu ambao waliingia wakabaki, yani mpaka leo kwamba hata wewe unajua kwamba fulani kwenye issue ya muziki ni mwanangu na ana support yake, yani hata kama hakupi pesa, kuna support ya mawazo, kuna support oh, ya, Daz nimeongea na fulani, hebu mcheki, kuna hichi. Kuna hao watu ambao tunakuwa nao kwenye maisha yetu.
Yeah, nikimzungumzia mdogo wangu kama kwa kuna mdogo wangu Fares Kligiti. Ni dogo ambaye wakati niko Makongo hapo alikuwa ananipa hope sana. Na mimi nataka niingie upande huu au nirudi upande huu, ananiambia bwana muziki huu unaweza bwana, mwingine huku bwana, bwana muziki. Kwa hiyo yani hata nyimbo zangu hata kama natunga nyimbo kama Rastaman, ni mtu alikuwepo siku hiyo akaniambia, nyimbo umeandika fast hivi mara moja tu. Niliandika kwa sababu ile nyimbo siku moja hapo hapo. Kwa hiyo dogo alivyoona vile akaniambia, da bro, wewe una uwezo mkubwa sana. Album vipi? Nikamwambia hizi nyimbo mpaka natengeneza hivi, P-Funk anataka tufanye album. Ndio maana naandika na speed hivi. Kwa hiyo mtu kama yule Fares, ndio maana hata video ya wife nilishuti kwangu nilipokuwa nakaa na nikashuti nyumbani kwa kina Fares, kwa mshikaji wangu. Kwa alikuwa ananipa support, ni mshikaji ambaye au nikimkumbuka hata sister Dorothy Kipeja alisupport, alinisupport sana video ya wife ile.
Ndio tumejua leo.
Wakati ametoka Marekani akaja nini kwa supportiana, akaanza kunipa support kama vile kusema da muziki mkali huu, mimi nataka kufanya video. Na unajua zamani kampuni za video zilikuwa ndogo. Ndio maana unaona makamanda au mabarua au nini hayana video, hata maji ya shingo hazina video. Kampuni za video zamani zilikuwa ndogo. Wakaja Benchmark hao ndio wameanza kuinuka na kampuni zingine kama hivyo nifanya mimi wife. Hiyo hivyo. Kwa hiyo wengine kama akina Disemba, mdogo wangu hapa yupo daily kila siku mpaka leo nipo naye toka nimeanza kujuana naye. Hamna tofauti ambayo imeshawahi kutokea kwamba eti tunarudi nyuma tusogee mbele. Ni tunapeana moyo, keep it up, keep it up. Ila wa mwisho kabisa ni Majani, hajai kuniacha. Kunipa ushauri, hapa bwana unakosea, fanya hivi, hapa fanya hivi. Fanya hivi. Kwa sababu yeye ananiona na anajua hata hisia zangu, anajua huyu Nataka kumrekodi mrekodi wakati gani, jamaa yuko vipi? Kwa hiyo big up sana kwa producer wangu, big up sana Flawless, my family, familia yangu, au sio? Big up watu wangu na watu wote wanaosupport muziki wa Daz Baba, Daz Mwalimu Tanzania, Daz Nundaz forever, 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 forever.
Kwa sasa hivi Daz Baba anapiga mishe gani tofauti na muziki?
Tofauti na music, mi I'm a businessman. Pia natengeneza shampoo zangu za kuoshea madread kama hivi, dread ziwe fresh. Nafanya biashara in short. Yeah.
Na wanetu waliopo Europe vipi, wanakujaga Bongo au ndo wamebaki?
It's a family problem. Haihusiki na mambo ya haya.
Lakini wanetu waloju.
Mambo ya familia hayakuhusu.
Mimi mdogo wako pia.
Sio mambo ya kwenye jamii. Familia yangu hawahitaji hicho.
Okay.
Yeah, na waheshimu wao, na mimi naomba uniheshimu kulinda familia yangu.
Tuongelee kwenye kitu ambacho watu wafahamu kuhusu Daz.
Kwa watu yani wakitaka kunijua mimi vizuri, wanipe tu stage ile ya makamuzi tu, mimi watanijua. Kujielezea vingine siwezi.
Okay.
Kinyume na hapo, ni mtu wa amani na upendo. Napenda tu niishi tu kama mazingira unayokuta unaishi wewe, na mimi nitaishi hayo hayo mazingira unaishi wewe. Sina utofauti na wewe. Ndio Daz ambaye labda hamjui, hayuko tofauti na mtu mwingine.
Unadhani una kitu ambacho ungependa kukisema jamii kakisikia kutoka kwako mwenyewe kwa dhati kwamba jamani, mimi kama Daz jamii naiambia hivi?
Yeah. Yeah, mimi kama Daz, jamii yangu ya Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, tuishi kwa upendo. Upendo utajenga amani, upendo utaleta maendeleo. Amani ndio kila kitu maishani mwetu.
Kuna swala la tuzo bro ya muziki. Ushapata tuzo ngapi toka umeanza kufanya muziki?
Mimi kuna mwaka fulani tu nilipigiwa tu simu kwamba bana, nyimbo yangu imefika, yani imefanya vizuri BBC. Na kina Mariam Fredwa walipiga simu kipindi hicho basi, ila sijawahi kupata award yoyote.
Leo upata award yote. Na
Pamoja na manipe tano, hata wanatoa tano hadi leo wananipa tano.
Sasa nilikuwa nataka tuzungumzie hilo swala. Katika kuzungumza kwetu hatuzungumzi kunungunika, sio? Wala hatuzungumzi kuwasema, ila tunazungumza uhalisia ambao upo kwenye game.
What?
Kwamba unajiuliza mtu huyu alikuwa anatengeneza track ambayo inaweza ikakaa top 10 kwenye chati tofauti tofauti mwaka mzima, sio?
Yeah.
Na bado mtaani watu wakaisikiza sana, na ukienda pale unakuta ngoma inagongwa sana still, lakini bado huyu mtu hapewi tuzo.
Yeah.
Tatizo ni nini? Yani mifumo yetu haiko sawa.
Ilikuwa yani tatizo lilikuwa ni mifumo ya wale watu waliokuwa wanaandaa research. Nafikiria walikuwa wanafanya research kwa uchache labda, kwa sababu mapungufu kama haya yanapotokea kwenye vitu kama hivi huwa mara nyingi huwa ni research, matatizo ya research. Kama kufanya research vizuri, nafikiri kwenye matokeo unaona ndio inakuwaga hivyo, ni research. Kufanya research vizuri kwa kujua kweli kabisa mtu huyu, na labda kuna watu wengine wakaja kuleta category fulani ya music, yani eti category nini, style fulani ya kufanya muziki, kwamba kuna maredio na watu fulani wana hela zao, wana wasanii wao, unaelewa, wale wasanii wao, kwa hiyo wanapewa nafasi sana kuliko artist wale wengine ambao wako tofauti pale, ambao hawako sio wa kwake.
Style ya muziki fulani.
Kwa hiyo pia inakuwaga
Kama mimi Disemba ni mwanangu, kwa mimi nitampa kipaumbele hata kama hajafanya track kali.
basi lazima nimpe promo kinoma, hata kama hafanyi, hata kama sio mkali,
Daz hata akifanya track kali mimi sikuelewi, sababu mtu wangu ni Disemba.
natupa huko. Yeah.
Okay. Na hiyo kwa kiasi gani imechangia kubomoa muziki wa Tanzania?
Hiyo ndio asilimia kubwa imebomoa, ndio maana unaona sasa hivi kuna pumba na mchele. Kwamba sasa hivi kuna nyimbo unaweza kukuta bubble gum, yani kwamba unasikiza muda mchache inakuwa tena yani kama imetoka hivi kwenye kulindima, Yaani kwamba utakuta kwamba huyu kamkopi huyu, kamkopi huyu, kamkopi huyu, au sio?
Mm.
Hiyo kwa hiyo hamna sound ya mtu mmoja, sound moja inatumiwa na watu wengi. Umeona? Hauwezi kutofautisha kujua bidhaa hii ya nani, hii ya nani. Kujua hii ya Daz Baba, hii bwana Professor J, hapo itakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo inaua muziki, uniqueness ile inatoka.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu Daz Baba ni Daz Baba tu. Mtu hawezi kuimba kama mimi, hata akija hatanikuta, mimi ni mimi.
Mm. Sawa sawa.
Yeye ni yeye. Unajua?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuzungumzia vitu kama hivyo vimeshusha muziki wetu kwa watu kupromote aina moja ya muziki na kuuacha muziki ambao sisi tulikuwa tumetoka nao tuweka pembeni.
Sawa sawa. Mm.
Lile lilikuwa ni kosa kubwa sana kutuweka pembeni sisi na kuchukua aina tu ya muziki ambao wamekuta kwenda nao, na unaona hadi sasa hivi muziki umekuwa una matusi matusi.
Sawa sawa. Mm. Sasa hivi hawezi ukafika bila kutukana.
Unaharibu jamii. Mtoto wangu atasikiliza au wako?
Ni ngumu sana.
Wewe utamsikilizisha nyimbo usikilizi na mama au na baba mtoto.
Ah.
Sio, tujitahidi, muziki umefika huko, ishakuwa ni ajira kubwa.
Mm.
Kwa hiyo wasanii sisi wenyewe tujitahidi tuweze kutengeneza nyimbo at least zenye yani mafumbo mafumbo fulani, weka tu hata mafumbo, watu wazima ndio wataelewa poa, ila isifikie hata watoto wa darasa la kwanza vidudu huku chekechea wanaimba nyimbo hizo.
Mm.
Maneno waziwazi inakuwa sio vizuri. Tulinde sanaa yetu na sanaa inatulinda.
Tupo katika kujenga. Kuna vitu vingi ambavyo umeviona vina mapungufu kwenye hizi mambo za tuzo.
Yeah, katika kujenga.
Pengine ni nafasi ambayo unaweza kuambia bana, kwenye hizi tuzo mkirekebisha kitu moja mbili tatu, hata hawa sisi ambao tunafanya muziki toka kipindi hicho tunaweza tukapata hivyo, yani issues zikawa poa, au wadogo zetu wakaweza kunufaika na kwa sababu mimi nachokiamini kitu kimoja Daz, kama mimi utaninyima ambaye ninastahiki, si ndio?
Kwa kweli.
Kwa sababu muziki hauongopi. Utaingia mtaani utakuta wapi ambao watu ngoma gani zinasikilizwa watu, yani mziki hauongopi, si ndio?
Yeah, ipo hivyo muziki ya bongo.
Lakini nitakaporudi kwenu nyinyi watu wachache, afu nikaona vitu vinaenda tofauti, si ndio?
Lazima uulize kwa nini. Yeah.
Kwanza mimi mwenyewe pia naweza kani discourage kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo nisiipe thamani.
Yeah.
Kuna watu ambao wameshasikia wanasema sasa mimi sitaki hata kusikia habari za tuzo. Wana wengine wanatukana.
Na kweli kuna watu, kuna kipindi walikuwa wanavunjika moyo.
Yeah.
Mtu utakuta amefanya kazi kubwa, kazi yake kweli ukisikiza katika jamii, kazi yake ni kubwa, lakini zitakapokuja hizo au tuzo mtu apati.
Mm.
Sasa ukuta mwingine kama alikuwa anafanya kwa ajili hiyo labda, ila kwa sababu mimi siwezi kuzungumzia hizo kwa sababu hata hapa yenyewe siwezi kuendelea kuzungumzia kwa sababu it's out of, ipo nje yangu mimi, wala mimi sijui, kwa sababu hawajawahi kunipa wala kushirikishwa, cha kushirikishwa mara moja afu tena yeye hakunipa.
Unaweza Sawa sawa. Haikuwa malengo yako. Mm. Ona
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona mimi kama walinitenga fulani, album kama Elimu Dunia kutokupata hao ajili na P Frank alitumia nguvu sana producer wangu kutengeneza album midundo ile, nikisikiliza naona brother aliumiza sana kichwa kutengeneza midundo, afu hao yenyewe hamna. Nikaona gani
Kama kaka mkubwa sasa kwenye game, una kipi cha kuwashauri wadogo zako?
wale waandaaji wa tuzo watakaoandaa, na nashukuru sasa hivi wizara imeshikilia, najua sasa hivi mambo yataenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo wajaribu kuwapa right person. Yeah. Tendeni haki, mwape watu wenyewe, huyu anastahili kweli, nyimbo yake unakuta imechezwa mwaka mzima mara kibao, ni nyimbo nzuri, imependwa, mpatie tuzo yake.
Mm.
Kwa nini uanze na mambo ya rushwa rushwa nini na kupendelea pendelea? Hiyo mnaua mziki, mnaua bendi kama Fidikiwa alivyosema.
Sawa sawa.
Siwe bendi.
Kama Fidikiwa alivyosema.
Mnaua bendi.
Poa sana. Sasa Dazi, tuko tunamalizia tu mambo yetu. Kumbuka hii ni Bongo Project na hapa ni Tell Us, Slipway Masaki.
Yeah man.
Unaweza kutupata kupitia social media zetu, mitandao yetu yote ya kijamii hiyo sisi tunatumia jina moja tu ni bongo underscore bongo alafu project, na unaweza kutupata kwa majina hayo, lakini mimi pia unaweza kunifuata kupitia bavuga_jr, alafu kanambia nini ambacho uko nacho na tunaweza tukashare.
Project.
YouTube, karibu sana, huko ndiko nyumbani. Subscribe, like, comment. Nani unataka adondoke kwenye meza ya Bongo Project na maswali yake ni yapi, ama nini ambacho ungependa kufahamu kutoka kwake? Daz, unatumia jina gani kwenye mitandao?
Yeah man. Mi kwenye mitandao ukija Instagram ni official Daz Baba, official Daz Baba. Hata ukija uko TikTok wapi unanipata hivyo hivyo Daz Baba. Ukija YouTube natumia Daz Baba, ukiandika tu Daz Baba unapata, na kuna mangoma yangu utakuta kuna Daz Baba channel, kuna ngoma mfululu, hata ngoma nilokuambia hiyo mapenzi ya simu ipo huko Daz Baba huko.
Penzi simu. Sawa.
Kwa hiyo watu wangu huko sana, nipo sana Miziki yangu ipo sana sasa hivi kwenye mitandao, kwa hiyo tukutane sana huko, au sio bwana?
Poa sana. Okay, fanya kumcheck.
Nawapenda nyinyi kama navyompenda Mungu. Watu wengi wajiuliza nini maana Rastaman. Elewa haya ni maisha mtu mwenye mani, iwe ya msikitini au ni kanisani. Ana mabudu ja au Mola kutoka moyo, nami na washangaa watu tunawita viongozi wa dini. Mbona kila siku ndo ana kesi za ugoni, halafu peke yao wanajifanya waamini. Kama ni waumini nao dini alifunza na navyojua mwalimu dini alifunza mkoloni. Kipindi kile babu zetu akiwa utumwani, ndipo tulipofundishwa dini na white man. Ila kabla ya hapo dini yetu ilikuwa imani, tulisali tukaabudu kote maporini, na mvua zikanyesha huko mashambani, tukapata mahitaji tukakidhi kinywani. Iweje dini ya watu wote siwe moja iman? Haireja haireja haire Rastaman. Hizi ni salamu zetu kutoka zamani. Tungane masela wangu na marastaman, tungane na watu wote sasa yenye man. Bongo Project, big up, niko na wana, au sio bwana?
Yeah man. Wagwan. Wagwan, wagwan.
Daz Baba, Das Mwalimu bwana, amani sana kwa wanangu wa Tanzania, kila Tanzania ilipo nipo.
Poa sana. Safi, kwa kumalizia tu tunaomba uwape usia wadogo zako ambao wapo kwenye game na ambao wanataka kuingia kwenye game, wajue basi kwenye muziki kuna nini na wajiandae kwa vitu gani na wafanye nini ili waweze kukaa poa kwenye game ya muziki kama ambavyo nyinyi mmeondoka na heshima zenu au mnaishi na heshima zenu.
Yani kikubwa naweza kusema hivi, yani ambao tunaendelea wote sasa hivi kwenye hilo game, au sio bwana? Kikubwa tujitahidi ubunifu na nyimbo kidogo tuziwekee vitu kama euphemism au tutasema nini, tafsida nini, tuzibane bane, yani tufiche fiche maneno, tusiweke wazi maneno. Basi yani naweza kusema hivi, tutangaze zaidi nchi yetu, muziki wetu Bongo Flava ifike mbele, tusishobokee miziki ya West, utamaduni wa sasa hivi. Watoto wa sasa hivi wote mmekimbilia Nigeria, sijui wapi wapi, mara Tiwa Savage, sijui wapi, mnakimbia kimbia. Gongeni mdundo wetu hapa wa kibongo, Bongo Flava yenyewe tusikie hapa mdundo wetu ule ule.
Sawa.
Marekani sio Marekani, wapi si wapi, ni hapa hapa Tanzania ndio tunapotokea Tanzania. Peace and love. Salute to you.
Safi sana bro.
Yeah.
Swala la mwisho kabisa, wewe ni mzaliwa wa Temeke na kulikuwa kuna kundi inaitwa TMK.
Yeah.
Baada ya makundi mengi sana ya Temeke, mwisho ilikuja ile kundi la TMK na likawa linakusanya watu wengi wa GW, Manduli, nani nani, wakawa wanasema mafamilia kwamba sisi tunaishi.
Manduli mimi kundi lao. Yaani ukisema watu wa Temeke wote, mimi ni familia ya Temeke.
Yes, right kabisa.
Yeah, ukisema mimi Sinza, na uko ni familia ya Sinza, Kimara.
Sasa nyinyi watu wa Temeke mmekuwa mna beef na East Coast team.
Sasa hao ni waimbaji muziki.
Ngoja sasa, ndo tunaenda sasa, ndo tunaenda sasa, na tutafika tutafika tu, tutafika tu, tutafika tu, tutafika tu.
Unazungumzia makundi ya watu. Hao waulize wenyewe waliokuwa wanaimba hilo kundi. Mimi sikuwa kundi hilo. Mimi Daz Nundaz. Mimi ni Daz Nundaz, sipo huko. So, Daz Nundaz hajawahi kuwa na beef na mtu sasa uanze kuongelea habari za mtu.
Yaani Devi hapa uruki, Devi hapa uruki brother, hapa tunaenda, tutafika huko, kwa sababu baadhi ya makundi ya Temeke yalikuwa na beef
I don't know. Lini?
ya Kaio.
Mimi sikuwepo.
Tulia, ulikuwepo bro, siruke hii.
Wewe unataka kuzingua, hamna beef.
Sasa utatuambia wewe kama ukuwepo, utatuambia.
Wewe target unachotaka kuniuliza, uliza unataka kuuliza nini?
Sikia hichi kitu. East Coast inatokea Upanga, kina GK enzi hizo, AY, sijui BAFG, Oten na wengineo. Alafu Temeke ndio alikuwepo TMK hii ambayo ilikuwa ya awali, awali, ya awali.
Haya, wataje. Wataje. Wataje wenyewe kina nani?
Kuwepo akina KR.
Wataje wenyewe. Ndio hao inabidi waulize.
Ngoja.
Yaani hao ndio inabidi ukawaulize, sio mimi.
Unaruka sana wewe. Wewe unaruka sana. Hata kipingu ulikuwa unampa shida.
Hamna, mimi ni Temeke TMK, yani ukisema wanangu kama FSG wala kina Juma Nature, ukisema kina Inspector, LWP, wote wale ni wanangu washikaji.
Tarudi, tarudi, tarudi tu.
Ila makundi sasa tofauti. Daz Nundaz tulikuwa huku Sinza, ila mimi nakaa kule.
Sasa
Kwa hiyo kwenye mambo ya game huwezi kunizungumzia habari za bifu za Temeke na wapi, huwezi kuniuliza mimi.
kwenye hii leo, ngoja brother. Ngoja brother, tutarudi kwenye point yetu. Kwenye point, nisikilize hii point.
Utawauliza wenyewe waliohusika.
Nisikilize hii point at the end.
Swali la Urusi unamuuliza nani?
Point ya mwisho. Point ya mwisho ni kwamba, point ya mwisho ni kwamba, point ya mwisho.
Marekani? Vipi?
East Coast waliwasema wasanii wote wa Temeke kwenye hii leo. Ngoja ng'ombe. Waliwasema hii leo.
Walijisema mimi yani ukizungumzia yani hivyo unakosea.
Na hizo rhyme, hizo baadhi aliziimba FA.
Sawa, aliziimba FA.
Ah, sio wasanii wote bwana.
Alafu KR akasema haiwezekani. KR akaja kujibu kwenye Kamua. Katika ile Kamua watu walitakiwa kufanya chorus ya Kamua, alikuwa ni Daz Baba na Feruz. Sijui kapitika vipi, bro kajichenga.
Sio kujichenga, mimi nilikuwa nimetaitiwa, nilikuwa ujao huko. Sure, kipindi kile mimi nilikuwa Makongo pale, nilikuwa na mambo yangu mengi.
Walikuwa umetetiwa na nini? Na ilikuwa pepa ama
Nilikuwa Makongo pale, nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo ilikuwa ngumu. That's it.
Kwa hiyo ikawa imeshindikana.
Nyimbo nyingi sijarekodi hivyo. Unaona nyimbo kama niko busy ya Jaffarai.
Ikashindikana ku
Jaffarai kaja kunifuata mimi Makongo. Na natoka pale naacha mambo yangu naenda kurekodi narudi tena pale.
Okay.
Nilikuwa nakaa pale pale.
Kwa hiyo kwenye
So kwa hiyo kuna mazingira ya nyimbo zingine sio hiyo tu, nyimbo zingine labda nitakiwe kwa sababu mimi mwenyewe sijui hiyo.
kama yes, sawa kama nyimbo nyingine. Ah, okay. Kwa hiyo hiyo ya Kamua ni kwamba wewe ulikuwa umebanwa, sio kwamba ulijichenga.
Unaniambia mimi sijai. Sasa nitakimbiaje wakati mimi mic naona pilau.
Ulijichenga. Kwa sababu Feruz pia, ngoja, Feruz pia akasema bwana, mimi huku East Coast wanangu na nyinyi huku Temeke wanangu. Afu hii nyimbo ni beef ujue. Kwa hiyo ikabidi asubiriwe Nature ndo akaja kupiga ile chorus. Kipindi hicho Nature alikuwa na show Mwanza. All the kama mwezi mmoja Nature hakuwepo, nyimbo inamsubiri kwa sababu Daz Baba na Feruzi wanasema walitaitiwa.
Okay. Mimi sikujua hata hivyo, mimi nilikuwa sijui, ndio unaniambia wewe leo.
Haukujua hiyo eh?
Yeah.
Ndo nakwambia leo.
Yes.
Hii kali sana.
Yeah man.
Safi. Sasa kwenye stage ya mwisho kuna segment inaitwa Mdondoshe. Hii Mdondoshe huwa ni kawaida kwa msanii ambaye anakuja Bongo Project, anatuambia yeye angependa asikie story ya msanii gani, hususa wa kipindi hicho cha toka enzi hizo mpaka sasa, au ambaye ameshaacha kufanya muziki kwa sasa, lakini awe ni mtu ambaye amepita kwenye hiyo generation.
Mimi bwana, mimi mwanangu, yaani wala siwezi kuwamaliza.
Like,
Wako wawili. Yaani hapo kuniambia ni yaani mwanangu kama sio Sugu aje Chief Lamso hapa mimi msi.
Iframso ama Sugu? Kwa nini Sugu?
Da, sababu unajua Nunda pia ni Sugu. Sababu kitambo, yani blaza ambayo tumetoka kitambo, blaza anafanya harakati, sisi tuko nyuma yake. Tunasogea na sisi tunafanya harakati. Yeah.
Iframso pia vile vile.
Yeah, ndio maana nikutajia hao wawili wa blaza ni kwamba hivi.
Sawa, sisi tutafanya hilo, lakini tufungie kipindi basi, afu mimi nakupa 5.
Bwana Taita. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchweye, kama kurap na kuimba mic na control, majani na biti nzito bongo record na score. Nipe tano tukionana, gonga tukisalimiana, peace tukiagana, fitna ina maana.
Chana haina maana.
Unipe tano maanisha una jira, maisha ya sasa takulipa na visasi. Hospitali madawa bei ya ghali, mtani pesa kuna tunalia njaa kali.
Oh,
Nipe tano.
nipe 5.